Loveness anatuambia kwamba ni mgeni katika mapenzi na ndio maana anashindwa kumfukuza Christina. Sasa mpenzi mtazamaji, Loveness anaomba ushauri wako. Tumshauri nini mpenzi mtazamaji? Na ni kweli kwamba Loveness ni mgeni katika mapenzi kwa sababu Loveness ametokea katika familia ambayo tuseme familia ambayo ni ya kimaskini, lakini familia ambayo ina believe katika imani fulani ya dini tuseme. Kwa hiyo Loveness alijikuta baadhi ya vitu havijui, vitu vinavyohusiana na masuala ya mapenzi. Mimi nahisi wanawake mnanielewa hapo, namna ya kumkea mwanaume, namna ya kuzungumza lugha nzuri ya kimapenzi, kimahaba ambayo inaweza ikamfanya mpenzi wake maybe kulainika. Unaona mpenzi mtazamaji, kwa hiyo Loveness hayo mambo hayajui. Kwa hiyo leo hii Loveness anatuambia kwamba anaomba ushauri, maana na yeye akipata ushauri kidogo basi anaweza kawa na urahisi wa kutumia, anaweza kawa na urahisi wa kumfukuza Christina. Unaona, kwa hiyo leo hii Christina anajikuta kuwa na nguvu sana kutokana na ile anayajua mapenzi, ni mbunifu katika mapenzi. So mpenzi mtazamaji, unayo nafasi pekee ya kuacha komenti yako, lakini wakati unaacha komenti yako nikusihi mpenzi mtazamaji, na kama kweli umekuwa ukifuatilia movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Mfanyakazi Wake na unatamani pale ambapo tukiupload mwendelezo wa tamthilia yetu basi unapata kwa urahisi, basi sawa kufanya jambo moja ambalo muhimu sana kwako, kubonyeza alama neno subscribe chini ya video, na baada ya kubonyeza alama neno subscribe basi kwa rahisi zaidi kwako, yaani ukibonyeza alama neno subscribe maneno meusi, basi kwa rahisi zaidi kwako kupata taarifa na dondoo kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia yetu ya Mtoto wa Bosi na Mfanyakazi Wake. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa, lakini muhimu zaidi ni kubonyeza alama neno subscribe.